Labda tu nikwambie, usipokuwa makini jahazi litakushinda.
Mwajuma, hivi unanitafuta nini haswa?
Na muda si mrefu utajua ninachokitafuta.
NGONYA vipi? Kwema.
Ameendea huko?
Mwajuma, umefuata nini nyumbani?
NGONYA, si nimekuja kukujulia tu hali, au kuna ubaya?
Mwajuma, siku nyingine usije nyumbani kwetu bila taarifa, maana sio salama kwako na wala sio sehemu sahihi.
Basi sawa, nashukuru.
Haya, tutaonana.
Haya, kwa heri.
Haya.
Haya.
Jambo usiolijua sawa na usiku wa kiza.
Mbona unaonekana upo sawa? Kuna tatizo?
Hali si shwari hapa kijijini. Bi Kigola na mzee Mpondi tunataka kumtoa kikoa yule kijana aliyotoka mjini, tena mbele ya macho yangu,
Unajua hii ni hatari sana. Hata mimi nilishasikia kwamba kuna kijana katoka mjini na ndio anajihusisha kimapenzi na NGONYA.
ila mwisho wao umekaribia. Juzi nimeonyesha nusu mchezo, sasa nataka nionyeshe mchezo kamili.
Mika, acha nikushauri jambo. Acha kuwafuatilia watu hawa, maana watu hawa sio wazuri kabisa. Na ningependa nikwambie kitu ambacho kifahamu kuhusu watu hawa. Hata mimi washawahi kunilaza nje. Na wewe kuwa makini, wasije wakakufanya kitu walichomfanya kaka yako Tobi.
Mchawi ni mtu mdogo sana kwangu. Unapomwogopa unampa nafasi ya kuendelea kufanya uchawi wake, ila nakuhakikishia siku si nyingi nitakuja kuwafanyia kitu mbaya na mtasikia kijiji kizima hiki.
Sawa, ila kuwa makini, maana mimi Bi Kigola namfahamu vizuri sana, tena sana, hachezewi kirahisi.
Zumo, mimi ndo Mika.
Wewe ndo Mika, sawa? Kigola namfahamu.
Sasa
Salama, samahani dada.
bila samahani.
Samahani, mimi nilikuwa naelekea kwa shangazi yangu, sasa nimepasahau kidogo. Nilikuja siku za nyuma. Sasa nimekuja naona kijiji kimebadilika. Nyumba zimekuwa zimejengwa nyingi nyingi.
Wewe umetokea mjini?
Mimi natokea mjini.
Umetokea mjini. Yule Ansi nani wako? Kaka yako?
Hansi kakaangu.
Eh.
Kwani umemjua vipi?
Mmefanana. Mmefanana kweli. Shangazi yako yupi yule bonge bonge yule?
Kakaangu yule.
Sina.
Huyo hapo ndo shangazi yangu. Kumbe unamfahamu?
Oh. Sasa huko unapokwenda umepotea.
Umemjua vipi?
Yule jirani yangu. Tunakaa naye huku ulipotoka. Yule namfahamu.
Huku.
Huko huko ulipotoka.
Sasa mimi nimekuja mpaka hapa afu nikajua labda ni njia hii.
Nikarudi nikahisi ni huku.
Ulikuwa unapotea, twende tu nikupeleke.
Kumbuka kumbuka.
Shangazi yangu. Wow. Wewe.
Jamani, shangazi.
Jamani, karibu.
Asante.
Jamani, karibu shangazi yangu.
Asante shangazi.
Oh, jamani, umependeza wewe. Jamani.
Sasa nipendeza kuliko wewe shangazi.
Jamani, mimi nitapendeza nini hapa kijijini kwetu? Hey, kakangu anajua kulea huyo. Jamani, karibu.
Shangazi, asante.
Umemwona shangazi yako tu. Mimi
Ah, jamani Kikala.
hata mimi kunisalimia.
Huyu mgeni ndugu yangu.
Sasa namrudisha kule kule.
Ah, bwana Kikala, bwana acha bwana. Nini huyu ni mgeni? Eh?
Nilimwokota huko, anaenda anahangaika hangaika, angepotea kudondokea huko kwa kina Bikigola.
Nashukuru. Ah, nashukuru.
Sijui ungehangaika kumtafutia wapi.
Nashukuru ndugu yangu. Hey, Kikala, umeadimika.
Nipo. Ndo kama hivyo nimekuletea mgeni huyo hapa.
Hey, yaani hata siku hizi sikuoni kuniletea yale mambo ya chini chini yale. Hey.
Sasa hivi shogangu sijapata umbea wowote. Umbea wa sasa hivi huyo nilokuletea.
Huyu.
Sina jipya.
Yaani wewe ukakosa umbea wewe.
Aka kijiji chetu hichi sasa hivi nakiona kwamba bado kina vuguvugu fulani hivi kilichojificha ficha. Sina umbea wowote shoga yangu. Ningepata umbea mimi utaniona nakuletea. Hata sijali. Nikilipata tu utaniona. Shoga yangu.
Ah, dada asante.
Haya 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 ndio ufike hapo ndo kwa shangazi yako.
Nashukuru mama. Karibu. Jamani.
Baby, mbona sielewi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu mpuzi?
Mimi sio mpuuzi unajua. Kuwa na adabu. Mimi ni baba, sio baba tu. Mimi ni baba mwenye hii nyumba. I'm this father of this house.
Yaani unalala nje na ufikiri kama una familia, si ndio?
Hizo dharau zako haziwezi kunisaidia mimi chochote, wala haziwezi kukusaidia wewe. Mimi niko hapa nahitaji kodi yangu, na kama huna pesa leo unahama humu ndani.
Kama ambavyo nimekuambia na hilo tatizo ambalo lilitokea. Ndio maana nilimwambia Omega aje huko mjini kwa baba yako amwambie jinsi mambo ambavyo yametokea hapa kijijini.
Ni hatari sana shangazi. Kwa sababu kule kila kukicha baba alikuwa anaota ndoto za ajabu ajabu. Yaani kila kukicha analalamika. Anasema mara ameota hichi, mara ameota kile. Basi ni vurugu. Analalamika kwa sababu akikupigia yeye simu haupokei. Kaka hapatikani naye kaka Ansi. Nikafikia mahali sasa imebidi anitume mimi kuja huku ili nijue nini tatizo.
Mimi nilikuwa nashindwa kupokea simu, nitamweleza nini? Siwezi kumweleza kitu. Ndio maana nikakaa nikamtuma Omega jana hivi kaenda mjini. Kwa haya nimepishana tu njiani.
Kwa hiyo sasa tunafanya nini shangazi? Maana swala hili liko kwangu mimi na wewe. Omega tayari ndio vile kashaondoka. Tujadili nini cha kufanya ili kutatua tatizo hili.
Kwa nini tusiende kwa mtaalamu? Tukajua mambo yote haya.
Hilo nalo neno shangazi. Ili tuweze kutatua tatizo hili, hilo ni la muhimu.
Kama ni hivyo basi twende kesho asubuhi.
Itabidi iwe hivyo shangazi.
Haya.
Mke wangu, Leo nimepita shamba kule, lakini hali sio nzuri.
Kuna nini?
Sijui wadudu gani wameniharibia mahindi yangu.
Mwaka huu si tutashinda njaa sisi.
Hapana, haiwezekani. Nitapambana kwa kila hali mahindi yangu yarudi yakae sawa.
Zumo, Mika hapa.
Hey, wewe ni Mika?
Ndio. Naomba ufungue mlango. Tokeni nje. Msiogope, msiogope.
Mika, mimi mbona sielewi? Kuna nini kinaendelea? Ona, Tobi anakuja na nguo ambazo alikutwa kachomwa nazo kisu huko msituni. Leo hii anakuja na nguo zile zile. Mika, mbona sielewi?
Nadhani unakumbuka nishai kukwambia kuwa mchawi hana uwezo wa kumuua mtu, bali humtoa kikoa, na siku ikifika atakufa yeye mwenyewe akiwa msukule, na ni bahati tu hakumkata ulimi. Ningechelewa kidogo ningempoteza kakaangu.
Kwani mnaongea nini? Waswahili, mimi naona mauzauza tu.
Shemeji, ina maana hapo alipo haelewi lolote juu ya kitu chochote kilichomtokea, na ndio maana anauliza maswali ambayo hayana msingi kichwa wala miguu.
Hakuna lote anayelijua, wamempumbaza kiakili, ila msijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Alafu Mika, wewe mambo umeyajulia wapi? Maana sikuwahi kusikia hata siku moja kuwa kuna dawa ya aina yoyote unaijua mpaka ukamsaidie mtu tena aliyechukuliwa na wachawi.
Zumo, ondoa shaka, ipo siku kila kitu mtakijua.
Shangazi yangu, kama ambavyo unaona hali ni ile ile. Sasa hivi Ansi ana wiki sasa hatujamuona, na mtu mkubwa ambaye tulikuwa tunamtegemea ni yule mganga, na mganga mwenyewe hayupo. Tunafanyaje sasa?
Kisikunyime raha shangazi, wala usikate tamaa. Atarudi tu. Mi namjua kakaangu yule, ana mambo mengi. Atakuwa hajapatwa na lolote lile baya.
Nisikate tamaa eh? Na kama atarudi, si angerudi sasa? Yuko wapi eh? Mimi nimechoka, yaani nimechoka kabisa.
Wenyewe odi. Bisina.
Be!
Mbona mjificha nyuma huko?
Karibu. Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu.
Jamani, wenzetu mnachuma hizi mboga wapi? Zimestawi teke kama hivi. Kondeni kwetu kule zimekauka.
Kwenye bustani yangu. Ah, umwagie maji wewe.
Jamani, kani basi vizuri nami nikae.
Sogea huku na wewe. Karibu.
Watu mmekuwa na kukaa kama hivi jamani.
Hamna bwana, karibu.
Karibu. Shoga yangu, mimi naomba kama mafungu mawili basi kidogo nikatie kwenye mlenda.
Mafungu mawili. Mafungu mawili yapi ya shoga yangu? Yapi ya nitakugawia hapo, sisi tutakula nini?
Wewe naye mchoyo. Vipi, mbona mmekaa vishingo upande? Sura zenu zinaonekana kama kuna tatizo. Shida nini hasa?
Wewe acha tu Kikala. Na wiki sasa Ansi haonekani hapa nyumbani, na tumemtafuta mpaka basi hatujamuona.
Huyu atakuwa Bikigola tayari kashafanya mambo yake.
Una maana gani kusema Bikigola? Na huyo Bikigola ni nani?
Wewe Bikigola utakuwa humjui vizuri, ila huyu shangazi yako anamfahamu haswa. Bikigola huwa hataki masiara kwa binti yake Ngonya, na hataki mwanamume amsogelee. Ila huyu ndugu yenu Ansi huyu alijifanya kafa kaoza.
We Kikala wewe, usimwombee mabaya shangazi yangu.
Shangazi? Si kaka sio kapita?
Nadhani hapo mtakuwa mmeshaamini maneno yangu. Bikigola ashamtoa msukule huyu. Sio bure. Aka sipo mimi kwa hili. Mtafuta kama balaa katika mji huu. Shauri yenu.
Huwezi amini yule kijana anayetoka mjini amerudi kama mzuka. Na sijajua kwa nini ile dawa ulionipa haikufanya kazi kama nilivyokusudia.
Sio haikufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Ila unakumbuka kuna kijana aliyekujaga hapa, yule aliyetushambulia, si unamkumbuka?
Ndiyo namkumbuka. Kafanya nini?
Yule si ndio alomnyanyua yule kijana? Kenda kumgusa pale akanyanyuka akamfanya kama mzimu. Ndio unatusumbua sasa.
Kwa hiyo tutafanyaje mkuu? Maana hili ni tatizo na mwili wake unafanya kazi sasa.
Hilo mimi nalijua. Na ndio maana nikasema tuwe makini. Kwa sababu gani? Yule kijana ana nguvu sana kutushinda sisi. Unahitajika umakini mkubwa hapo.
Sawa. Mimi Bi Kigola hakuna nitakayoshindwa. Nitamfanya kitu kijiji kizima kitajua.
Sawa, na ndio maana nikasema tuwe makini. Kwa sababu sijui yule kijana uwezo ule kaupata wapi mpaka kufikia kuitikisa himaya ya Ngonya.
Kaniletea kodi, usimchanganye kabisa.
Basi sikia.
Acha kunishika simu za mapenzi bwana.
Kumbe ukiwa nje ya ndoa wewe ni kidume, ila ndani kimoja chali.
Tulia basi.
Kwa sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi wewe.
Wasengo.
Asante. Toba, ashalala. Mke wangu.
Wewe fundi gani? Na asante hiyo unampana?
Unainua hizo vitu zako hapa, unatoka na kwenda kumtukana yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua hizo miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe. Sasa wewe. Baby, mbona sielewi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu mpuzi?
Mimi sio mpuuzi, unajua. Kuwa na adabu. Mimi ni baba, sio baba tu. Mimi ni baba mwenye hii nyumba. I'm this father of this house.
Yaani unalala nje na ufikiri kama una familia, si ndio?
Hizo dharau zako haziwezi kunisaidia mimi chochote, wala haziwezi kukusaidia wewe. Mimi niko hapa nahitaji kodi yangu, na kama huna pesa leo unahama humu ndani.
Nifate.